Ujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV, tafadhali bonyeza subscribe kisha endelea kutazama video hii. Shukran kwa kusubscribe.
Yes, kuna uwakilishi wa kutosha katika eneo la Pwani. Kwanza niwape pongezi ambao wamepita uchaguzi na wale ambao wamechaguliwa katika serikali. Nimeona pale gavana wa zamani Mheshimiwa Mvurya ako pale ndani. Nimeona pale kuna Mama Aisha Jumwa ako pale ndani. Kingi ako pale kama spika. Nimeona Hassan Sarai kama waziri ako pale ndani. Sijaona mtu kutoka Tana. Hiyo tu ndio masikitiko yangu. Kwa sababu ukiangalia Kilifi, Kingi, Aisha Jumwa na wako na gavana na wana wengine wako ndani ya serikali katika ngazi zote. Tana River hakuna hiyo, hatuko kwa serikali kuu. Mkubwa kabisa ni mimi peke yangu. Hakuna hata watu wadogo dogo katika serikali isipokuwa only one county commissioner ambaye amepandishwa juzi na kina Uhuru. So lakini hata hivyo hatuwezi kulalamika sana. Hawa ambao wameingia pale watajaribu kutusaidia, lakini ukweli kwa mara ya kwanza kuwa na spika wa seneti basi ni hatua kubwa sana tumepiga. Hiyo vyo vingine vya serikali lands nini what tourism tumekuwa nazo, lakini spika hatujakuwa nayo. Yangu tu kwa rais ni kwamba wakati anaendelea kuunda serikali akumbuke Tana haina watu, haina watu kabisa. Na tungefaa kama angecreate hata wizara moja zaidi, iwe tu pia ametuweka vile walikuwa zamani wamecreate wizara ya asal, basi wangecreate hata wizara ya Tana River, Tana River peke yake, yani kutufuta machozi, the whole ministry of Tana River Affairs ingekuwa vyema ili na sisi tu macho ya serikali iwe haitukose sana. Alafu pia pale kwa ofisi ya rais, ili sasa aweze kuelewa zaidi changamoto zetu, kama angechukua among us watu wawili watatu wakae karibu na yeye ili sasa matatizo ya Tana River isiwe ni vita vya gavana peke yake anapigana usiku na mchana, lakini serikali kuu iwe inaangazia. So tunashukuru kwa hatua tumepiga kwa hii serikali.
Shida ya Tana River, tuna mataifa kama matatu ama manne ambao kila mmoja anadai ni Mtana River lakini kivyake. Sasa ni nadra sana upate labda kizazi hichi ambacho kimechaguliwa baada ya kwamba umeona mchaguzi wa mwaka 2022 wa Tana River ulikuwa ni uchaguzi wa yogurt, ni uchaguzi wa fruit mix. Wamechaguliwa watu kwa hulka tofauti tofauti, mix shona, na ni watu ambao wameelimika na ni watu ambao wana exposure nzuri. Wakiamua kukaa na waamue kwamba watafanyia kazi wa Tana River na wapate, watapata, kwa sababu hapo nyuma hivi tuweza kuona mtu anatengeneza delegation ya watu kwenda kumuona Ruto kutoka Tana River, lakini atachukua kabila lake tu la watu wake, alafu akifika mbele ya Ruto amwambie hawa ndio watu wa Tana River. Alafu atatokeza mwingine pia naye atakwenda kumuona Ruto huyo ambaye ni rais wa jamhuri, naye pia atakuwa na matatizo haya, atachukua kabila lake tu aende amuone rais, aseme tumekuja kumuona rais, lakini ukiangalia kabila ni hilo. Sasa mpaka papate wa viongozi wazidi kujenga hamasa za kukinai kuelewa kwamba Watana River wote ni Watana River, na panapotokezea fursa kama sasa tunaona maeneo mengine ya jamhuri wameshaanza wanapeleka delegation kwa mheshimiwa rais mteule wakianza kuombaomba. Unaona hapa kwetu utakuta watu kitambo wapeleke patakuwa na mvutano, lakini tunaomba viongozi wa sasa wajikanye vituko kama hivyo, wajilazimishe na kulazimisha watu wetu, tunabebana sote kwa moja. United we are, the more powerful we are. Unaona, united we are, the more we gain. Lakini tukienda kwamba mimi ni Mpokomo, sasa siwezi kwenda kule kumuona rais Ikulu, ama siwezi kwenda kumwambia Muoruma kazi ya director ama chairman of the board, au mimi ni Muoruma siwezi kwenda kumwombea Mpokomo, ama siwezi kwenda kumwombea Mkikuyu wa Bura, ama siwezi kwenda kumwombea Mbajuni wa Kipini. Ushafahamu? Mawazo kama hayo ndio yanafanya wale wa bara wanatuenjoy na tunaambulia patupu. Kwa hivyo tukiwa na viongozi ambao watakuwa ni wepesi wa kuliona hilo na kuliganga, bila shaka tutaweza kuanza kupata watu katika ngazi za juu za serikali ya taifa. Tuna wana wabunge ambao wapo katika bunge la taifa, na bunge la taifa ndio mgao Wa matumizi au ndio mpango wa matumizi ya pesa za serikali, pesa za umma zinapopangiliwa. Kwa hivyo tuna wabunge ambao kwamba wana uwezo, wana utashi, wana uzoefu, watakwenda kulobi pale. Sasa viongozi wetu wakiwa wanajua namna kujipanga, kwa sababu chembelecho Waswahili wakwambia aliyeoa mama mbaba. Sasa rais ni Ruto, labda wengine walikuwa wataka mwingine, hakuwa ni huyu. Tufanyeje? Lazima tuishi na huyu ambaye amekuwa, na tutakapokuwa naye na uzuri, nina imani kwamba Rais Mheshimiwa Ruto ni kizazi kipya cha viongozi, si mshamba mshamba, na anaonyesha bashasha ya hali ya juu, si yule mtu wa kuweka visasi kwamba wale sitawafanyia hivi kwa sababu hawakunifanyia hivi. La hasha. Ikizidi tangu alipotangazwa kwamba yeye ndiye mshindi, watu wote kama wadudu wakimbilia kwake, ina maana ana mvuto. Kwa hivyo ninaamini kila atakayejipendekeza, na si kwake tu, kwa kuwajibikia katiba ya jamhuri hii na kuwajibikia watu wake mashinani. Na Ruto kauli mbiu yake ni nani? Anazungumza watu, na kila kiongozi aliyechaguliwa amechaguliwa kwa makusudi ya nani? Ya watu. Kwa hivyo ikiwa yoyote wewe unakwenda, hata kama hamko chama kimoja, lakini unatetea maslahi ya watu wako, sioni kama Ruto ndio atakuwa ni wa kukukanyagia, kwa sababu alipofika amefikishwa ni watu. Kwa hivyo hapana sababu ya watu kulia ngoa eti kwamba hatutakuwa na hivi. Ukifeli ni kwamba uwe huna mipango tu au hauna nia, mambo mawili: huna mipango ya kuendeleza au hauna nia. Sababu ingine usiilete.